Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo mwanadada Hamisa Mobeto siku ya leo ameweza kuanika mazito kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na mume wake Stephane Aziz Ki. Tunafahamu kile kipindi ambacho Hamisa Mobeto aliweza kufunga ndoa yake, akaolewa na Aziz Ki, huyu akamuheshimisha single mama huyu wa watoto wawili. Tuliweza kuona namna ambavyo familia ya Diamond haikuhudhuria katika ile harusi, lakini pia tuliona ni kwa namna gani pia walipata aibu kubwa, kwa sababu kila siku Hamisa Mobeto alikuwa anazungumziwa mitandaoni kwamba Diamond alimpatia nuksi Diamond, baada ya kutoka naye Hamisa Mobeto akawa haonekani, wanaume wakawa wameshamdharau na kumpotezea. Lakini baadaye Hamisa aliinuka tena na kuwafundisha single mama wengine kwamba ukiwa una focus na mambo yako, ukiwa unapambana, ukiwa unaangalia ni kwa namna gani unaweza ukatafuta pesa ukazipata, basi utajiweka katika muonekano mzuri na baadaye utapata mwanaume ambaye atakupenda na kukuheshimisha tena. Na kweli Aziz Ki alimuheshimisha Hamisa Mobeto. Sasa baada tu ya harusi kukamilika, tukawa tunaona yule mtoto wa Hamisa Mobeto, mtoto wa kiume, lakini pia hata yule mtoto wa kike ambaye Hamisa alimpata na CEO wa EFM Majizo, tukawa tunaona namna ambavyo Aziz Ki alikuwa karibu na watoto wa Hamisa Mobeto kuonesha ule upendo wa dhati kwamba sawa, nimempenda mama yenu, lakini na nyie pia nawapenda kama watoto wangu. Na tuliona namna ambavyo Dylan, huyu mtoto wa Hamisa Mobeto alifurahi sana kuwa na baba. Kwa maisha yake yote ambayo ameishi, alikuwa anaishi tu na mama yake bila kuishi na baba. Na kitu ambacho Hamisa Mobeto kinamfurahisha zaidi, anakuambia mtoto wake Dylan anapatana sana na baba yake Aziz Ki, jambo ambalo likapelekea ugomvi mzito kati ya Hamisa na Diamond Platnumz. Diamond alimkataa yule mtoto, lakini baada ya kuona Dylan ameanza kuwa na mapenzi mazito kwa baba yake wa kambo Aziz Ki, unaambiwa Diamond alipata wivu mkubwa sana. Siku ya leo Hamisa amefunguka wazi na kudai kwamba ilifika hatua Diamond alimpigia simu Aziz Ki na kuanza kumuonya kuwa karibu na Dylan na kumwambia kwamba huyo mtoto ni wa kwangu, sitaki uwe karibu naye, nitasimama kama baba, mambo kama hayo. Sasa Hamisa anakuambia cha kushangaza Diamond anazungumza hivyo, lakini uwezo wa kusimama kama baba hana kwa yule mtoto. Mara nyingi sana tumeona Diamond amekuwa akionyesha upendo kwa hao watoto wake wengine, Tiffah, Nillan pamoja na huyu mtoto wa Tanasha Donna Naseeb Junior, lakini huyu mtoto wa Hamisa Diamond amekuwa akimtenga kwa asilimia kubwa sana. Tulishuhudia hata hapo juzi kati watoto wote walikusanywa kwa pamoja kwa ajili ya kusalimia familia ya Diamond, lakini mtoto wa Hamisa Mobeto hajawahi kabisa kuja karibu na familia ya Diamond, kuja karibu na bibi yake Mama Dangote. Yani kiufupi Diamond amemtenga. Lakini Diamond baada ya kuona Aziz Ki ameplay part yake vizuri kama baba, akawa amekasirika, na Hamisa anakuambia alimpigia simu Aziz Ki na kuanza kumtukana na kumwambia kwamba hataki kabisa kumuona karibu na mtoto wake Dylan. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya jambo hili ambalo Hamisa ameweza kulianika wazi siku ya leo? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.